Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii inahusiana na sakata zima la Jux pamoja na mpenzi wake Prissy, pia vile vile na Musu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, kuna mashehe ambao tayari wameshaanza kumsimamia kidete Diamond Platnumz kwamba kuna jambo ambalo anatakiwa kwanza ajifunze kutoka kwa Jux. Umeona bwana, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba hivi karibuni Jux ameamua kufunga ndoa na mwanadada wa Kinigeria, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Prissy. Sasa huyu Prissy jina lake ni Priscilla. Sasa ukijua tu kwamba anaitwa Priscilla, which means kwamba utakuwa umeshaelewa kwamba huyu bidada Prissy bwana ni Mkristo. Lakini pamoja na hayo yote, Jux yeye akifahamika kama kijana wa Kiislamu amehakikisha kwamba Prissy anabadilisha jina, anabadilisha dini na ndipo ndoa imepita. Kwa hiyo Prissy ameolewa katika madhehebu ya Kiislamu. Umeona bwana, kitu ambacho ni very impressive, kitu ambacho kimeonyesha kwamba wazi kwamba kweli Jux ana ndoa, alikuwa ana nia ya kumuoa Prissy, na of course Prissy naye pia alikuwa ana nia ya kuolewa na Jux kwa sababu amebadilisha mpaka dini bwana. Sasa basi baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kitu ambacho tumekuja kukishuhudia bwana this time around ni kwamba mashehe wameibuka kwa ajili, kwa sababu katika ile ndoa ya Prissy na Jux tuliona kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitokea pale, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba ile relationship ya Diamond na Zuchu ilikuwa ipo katika sintofahamu, lakini siku ile ya harusi ya Jux ndipo tukaona kwamba wawili hawa bwana wamerudiana tena kwa kishindo na wanazidi kuenjoy maisha yao, kwamba hakuna baya lolote ambalo lipo kati yao. Umeona Zuchu the way ambavyo alivyokuwa anamkatikia miuno Diamond pale kwenye mkeka, mambo yalikuwa moto kweli kweli, japokuwa kwamba Zuchu ameshapitia mengi, Diamond ameshasema kwamba ana wanawake wengi, Diamond ameshamkana Zuchu mara nyingi, lakini still Zuchu bado yupo katika penzi na Diamond. Hiyo inaitwa true love, na hicho ndo kitu ambacho kimethibitishwa siku ile pale, na mpaka kuna baadhi ya page wakaja wakaripoti kuhusiana na hiyo issue kwamba Zuchu ameamua kuonyesha kile ambacho amekimisi katika harusi ya Jux. Harusi ya Jux na Prissy. Hapa kuna page imeandika hivi kwamba harusi ya Jux na Priscilla iliyofanyika Februari 7 mwaka huu 2025 imekuwa mada kuu kwenye mtandao kwa sasa hivi kwa uwepo wa mastaa wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tukio hilo limefanyika mbele ya mashahidi wengi na Diamond na Zuchu pia walikuwa ni miongoni mwa waliopendeza zaidi kwenye sherehe hiyo. Katika Instagram, Zuchu alishare picha za harusi ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa yuko pamoja na Diamond Platnumz wakionekana kufurahia ukaribu wao. Picha hizo zilionyesha mapenzi yao na pia vile vile zimefanya mashabiki wao kuelewa kuwa bado imani ya muunganiko wao ipo na wapo penzini. Harusi hiyo imeonyesha kuwa penzi lao ni halisi na wala halijavunjika na bado wako pamoja, wakionyesha pia jinsi wanavyotamba na kupendana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa baada ya hizo habari kusambaa rasmi, mashehe ndipo hapo alipokuja kuibuka na kuzungumzia swala hilo kwamba kitendo ambacho kinaendelea katika mahusiano ya Diamond na Zuchu inatakiwa waige mfano kutoka kwa Jux na Prissy. Yaani kwamba Diamond ana kitu cha kujifunza kwa Jux kwa sababu Jux yeye ni Mkristo, ni Muislamu lakini amemuoa mwanamke wa Kikristo. Umeona, ambapo yule mwanamke wa Kikristo amesilimishwa amekuwa Muislamu ili mradi ndoa ipite. Sasa inakuwaje Diamond yeye ana mwanamke wa Kiislamu? Yaani wote ni Waislamu lakini mpaka leo hii hakuna ndoa. Umeona bwana? Kwa hiyo mashehe bwana wameamua kulizungumzia hilo kwa upande huo kwamba Diamond bwana apunguze maasi ambayo amekuwa akiyafanya, kwamba hii issue ya uchumba kwa muda wote huu mrefu ni jambo ambalo si la kistaarabu. Umeona bwana? Kwenye upande wa kiimani ya kidini ya Kiislamu, Diamond anatakiwa amuoe Zuchu kwa sababu hakuna kipingamizi chochote, kwa sababu dini sio barrier ya kusema kwamba eti mtu ushindwe kumuoa, kwa sababu kama Jux yeye ni Muislamu amemuoa Mkristo na mambo yanaenda fresh, inakuwaje yeye kijana wa Kiislamu anashindwa kumuoa binti wa Kiislamu mwenzie? Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Kubwa kuona Diamond Muislamu, Zuchu Muislamu, eti hawa ni wapenzi badala kuwa mke na mme.
Umeona bwana eh? So kuna shehe amezungumzia hilo swala na comment zimekuwa nyingi sana kusema ule ukweli, maana kuna peji nyingi tu hapa zimekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho shehe huyu amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, tumepiga story na Shehe Diwani na amezungumza mengi yenye mafundisho hasa kuhusiana na ndoa ya msanii Jux pamoja na Prisi, huku akitumia muda huo kumsii pia Diamond pamoja na Zuchu nao pia waingie kwenye ndoa. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapo ukicheki kweli kwenye comment watu wengi sana wamekuja wameandika. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Sashi Store na amesema kwamba Mungu atupe mwisho mwema. Ehe. Kwa kweli shehe, kwa hili upo sahihi. Kwa mtu anasema bwana, sio Diamond na Zuchu tu, ni Nasibu na Zuhura. Huyu bidada amekuja kucomment kwamba Diamond sio Diamond na Zuchu, hawa ni Nasibu na Zuhura. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba Zuhura ana bahati yake, anapiganiwa kuipata. Hii ndio na Nasibu. Okay? Alafu akamalizia kusema kwamba Allah awafanyie wepesi. Haya, kuna mtu anasema bwana, kumbe kila mtu anapenda kiki jamani. Kwa mtu anasema bwana, Simba tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu ampe ufahamu wa kuijua halali na haramu, insha Allah Mungu amuongoze. Kwa mtu anasema bwana, swala la muda tu jamani, tuwapeni muda wataoana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, shehe gani anafuatilia wasanii? Shehe waliubwabwa bwana huyu jahili. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, tuseme insha Allah Mwenyezi Mungu awaongoze na wao pia wapate waje kupata nusu ya dini. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani wanalazimishwa kuzini? Si muache tu, kila mtu akaishi kwao, hilo ndio tatizo. Labda Nasibu hajajisikia kuoa, basi mtafanyaje? Mtamlazimisha? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba Diamond na Zuchu fanyeni kitu bwana, zinaa sio nzuri. Kuna mtu amekuja kucomment. Kwa mtu anasema kwamba dahe bwana, huyu shehe naye amezidi kufuatilia mambo ya mtandaoni. Kwa mtu kwamba bwana, mziki ni dhambi, hata akioa itamuondolea hiyo dhambi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hii ni aibu kwa Zuchu. Anaburuzwa tu na mapenzi ya Diamond, na Diamond inafahamika kabisa kwamba si muoaji. Haya. Kwa mtu anasema bwana, kheri useme wewe, maana mwenzako Juma Lokole yamemkuta na Zuchu apendagi kabisa kuambiwa ukweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, usiwapangie watu cha kufanya, kila jambo lina wakati wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ungesema tu kwamba anazini Diamond na Zuhura. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, shehe wana majina ya Kiislamu au Waislamu? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.